Hapana, mshahara mdogo, Yanga wanachukua pakubwa vipi? Yanga wanachukua bilioni 2 alafu mchezaji maslahi yake binafsi mbona madogo? Mbona hawaangalii maslahi ya upande wa mchezaji, wao wanajiangalia wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ubinafsi, chuki zikaanza mitandaoni, redioni, ukisikia mama analalamika kwamba Yanga wanambania mchezaji, Yanga wana roho mbaya sana na nini, wamemzuia mchezaji kwenda, kuna ofa kibao na nini. Mama akawa anaongea zile shida. Mzize anakuofa energy, anakuofa upambanaji na kila kitu pale uwanjani. So lazima Yanga wabaki na mchezaji wao ili wahakikishe kwanza wanabakisha taji, na wamefanikiwa, sio? Unanielewa vizuri? Sasa kama klabu haina maelewano mazuri na wewe, klabu haitapokea ile ofa, itaidampo. Lakini kama klabu ingekuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri, kwa maana alikuwa labda angekuwa na relation poa between Yasmin na Yanga, hiyo ofa ya Al Masry huenda ingepokelewa na huenda mchezaji angeachiwa kwenda. Lakini kwa sababu hawaongei lugha moja, Yanga wakaidampo, wakaidasbini hiyo. Walivyoidasbini hiyo ofa chini, ndio yakaja maofa mengine.
Bana, Yanga wana roho mbaya sana, watake kumuuza mchezaji. Yanga ndio kawaida yao, wamezoea mchezaji kuondoka paka wagombane. Yanga tumewazoea kwamba ilikuwa hivyo kwa Faisal Salum, ikaja kwa Fiston Kalala Mayele, lakini pia imewahi kuwa kwa wachezaji wengine kwamba Yanga wao ni watu wa migogoro. Lakini sasa inatajwa zaidi ni kwamba Yanga lengo lao ni kutaka kumharibia Mzize karia yake, na wanasahau kama Mzize ana familia na ana mahitaji, na anachohitaji anahitaji fedha. Maneno yamekuwa ni mengi na tumeona anahitajwa kama msimamizi wa Clement Mzize, mwanamama Jasmine Razak, kupitia interviews ambazo amefanya kwenye vituo kadhaa vya radios, akaibua uchambuzi ukawa ni mwingi. Sasa wakati tunajiuliza kwamba kwani Yanga hawajui wanachokifanya, Yanga wenyewe ndio wamiliki wa mchezaji, kwani lengo lao ni nini? Ni ofa gani ambayo imetua Yanga? Ni kitu gani ambacho Yanga wao wanakihitaji? Kwani inatajwa kwamba kuna timu moja kutoka nchini Arabuni, hasa nchi za Qatar, ambako timu hiyo bwana iko nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi. Kwa nini Yanga wanamtaka kwamba mchezaji aende kule na wanagomea fedha kutoka nchini Misri ambako ndiko iliko klabu ya Al Masry? Lakini jana Yanga baada ya maneno mengi wakaja na jibu kwamba ofa imekataliwa. Ikabidi tuanze kuisoma ile ramani, kila kidole kinaonyesha ni karibu kabisa na mji wa Cairo, lakini bado kuna ofa nyingine yenyewe ni siri. Sasa mimi nikasema usiku ni mrefu sana, lakini ukilala na kufumbua usiku umekucha. Nikafunga safari mpaka ziliko ofisi za Sibuka FM. Imebidi nimfuate FRIJBOVU tuzungumze naye, yeye atakuwa na mengi ya kuzungumza. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Kido Mapicha, anakupa picha nzuri sana. Ngoja tumsikilize David Pasco. Bana, mjadala umekuwa ni mkubwa sana mzee wangu, lakini watu wanachojiuliza, kwani Yanga, kwa nini Yanga wanakuwa na migogoro kwamba Yanga hawamtakii mema Mzize, Yanga lengo lao ni kumkomoa Mzize. Mimi nikasema mimi naamini siishie tu kucomment kwamba Yanga ni kweli lengo lao ni kumkomoa Mzize. Mimi nikasema nataka nikusikilize na wewe. Wewe unasema nini?
Kwanza mimi nashukuru bwana Kajenjere kuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na mimi ingawa kwa muda mfupi, kwa sababu jambo hili ni jambo la kitaifa na jambo la kinchi. Unajua unapozungumzia icon Mzize, kwa umri wake alionao tayari ametengeneza kitu. Kama ni pale Ujerumani unamzungumzia Jamal Musiala, kama ni pale La Liga au FC Barcelona na La Liga nzima unamzungumzia Lamine Yamal. Lamine Yamal.
Mzize huyo.
Mzize huyo. Yaani kwa level aliyofikia kwa sasa kwenye hivyo vilabu. Ukiwa pale Bundesliga nimekuambia utamtaja nani? Jamal Musiala.
Mchezaji gumzo.
Okay, gumzo, yes. Kwa pale Barcelona au pale La Liga Spain utampata Lamine Yamal. Unaona eh? Kwa nini? Kwa sababu age yake na vitu ambavyo anavifanya ni vitu vikubwa sana. Leo hii kila mtu, sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Singida, kila mtu anamtaka Mzize. Kila mtu anaongea mazuri kuhusu Mzize. Nimeona andiko la semaji Ahmed Ally muda mfupi kabla hatujaanza kuzungumza hapa, anasema
Yeye amesema ameamua kuingilia kati.
Ameamua kuingilia ile sakata kati ili Maslahi mapana ya Mzize aende akacheze nje.
Kupigania maslahi ya Mzize.
Huyo ni semaji wa Simba Ahmed Ally. Unaona eh? Hiyo tu inaonyesha dhahiri kwamba Mzize ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametengenezwa kwenye maadili ya mpira na ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya na ni mchezaji ambaye yuko well matured. Age yake 21 22, lakini football understanding yake ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo watazungumza watu, lakini kijana hatetereki uwanjani, atakosa, atanyimwa kwenda Wydad, Yanga watambana kwenda Wydad, sijui kwenda Zamalek, sijui kwenda Al Masry, lakini still Yuko pale uwanjani na anafunga magoli na anafanya vizuri, unaona hatetereki. Kwa nini? Kwa sababu thinking capacity, kwamba anaelewa sasa kitu gani ambacho anakifanya, lakini maturity yake katika football ni ya kiwango kikubwa sana. Mimi namuona mbali. Kwa hiyo iko kwanza lazima umpongeze Clement. Pamoja na sakata hili na saga na mambo mengi ambayo yanazungumzwa, drama za kila kukicha, still mchezaji anafanya vizuri akiwa uwanjani. So kwangu lazima niendelee kupongeza kile ambacho Mzize amekifanya mpaka kufikia sasa.
Swali langu wakati tunaanza, kwani kuna ofa ngapi ambazo wewe binafsi zilikuja kupitia Clement Mzize? Hata acha tuachane na msimu huu, tulio kusikia amehitajika na Wydad na timu kaza wa kaza wa kaza mpaka tulipofikia leo, na kwa nini hazikutimizwa, kwamba kwa nini Mzize hakuondoka?
Well, Mzize ana ofa nyingi of course. Mzize ofa ambazo zilikuwa waziwazi ukiachana na timu za hapa nyumbani. Mzize amepata ofa kubwa sana. Wydad Casablanca chini ya Rulani Mokwena, wao ndo walikuwa wa kwanza kumtaka Clement Mzize kwa pesa nyingi sana. Na Clement akiwa kwenye top performance, yeye pamoja na wakati ndo anacheza sasa na Dube Prince Mpumelelo. Lakini wao walikuwa wanamtaka kipindi hicho. Baadaye Yanga Africans ofa ya kwanza ya Wydad wakaikataa, wakaitolea nje. Wydad wakaja tena ofa ya pili Yanga wakaikataa tena. Wydad wakaja mara tatu, Yanga wakaikataa. Baadaye Yanga wakatoa tamko kwamba ikifikia mwezi Julai ligi imeisha, watakuwa tayari kuketi mezani na vilabu ambavyo vinamtaka Mzize na kina Stephane Aziz Ki, kwa sababu wachezaji wawili walikuwa wanatakiwa, Mzize na Stephane Aziz Ki, kwamba sasa watakaa mezani wa negotiate wakubaliane. Unaona eh? Sasa ilikuwa inasubiriwa mwezi Julai ifike. Sasa mwisho wa siku ilikuwa ni mwezi Juni, yes, ilikuwa Juni eh? I think ilikuwa June. Sasa imagine kwa kipindi hicho chote Yanga walikuwa na malengo na mchezaji wao kwamba tunataka tufikie malengo fulani kupitia huyu mchezaji. Kuna kitu ambacho tunakitazama kwake, it's either value yake ipande ama wamalize vizuri na mchezaji kwenye ligi na mchezaji awasaidie pia kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo, kwa sababu swala la ubingwa libaki kwenye mikono ya Mzize, kwa sababu ukiangalia Yanga, Dube ni mchezaji ambaye tunajua ingawa msimu alienda vizuri, lakini ni mchezaji ambaye ni injury prone, leo anakuwa sawa, kesho. Lakini Mzize anakuofa energy, anakuofa upambanaji na kila kitu pale uwanjani. So lazima Yanga wabaki na mchezaji wao ili wahakikishe kwanza wanabakisha taji, na wamefanikiwa, sio? Unanielewa vizuri. Sasa ukija kwenye ofa nyingine, ukiachana na Wydad Casablanca, baadaye Wydad walivyodunda, kwanza wakaachana na Rulani Mokwena. Mokwena wao ndio walikuwa wanamtaka, alikuwa anamtaka Mzize. Huyo Mokwena akawa alivyoondoka naye akawa anawadai Wydad hela zake na vitu kama hivyo. Wydad wana changamoto nyingi za crisis, uchumi wao umeshuka. Baadaye sasa Wydad ndo akaenda akamwangalia Selemani Mwalimu. Mwalimu ndo akaenda wapi? Pale Wydad Casablanca, akaenda walau kujitutumua na ameonyesha kitu. Kwa hiyo bado anaendelea kubaki naye. Baadaye Wydad Casablanca wanashiriki michuano ya kimataifa, FIFA Club World Cup, ndo akamtaka nani? Mzize. Ikabidi wambebe Mzize. No, nani Azizi. Wakamtaka Stephane Aziz Ki, wakamchukua Stephane Aziz Ki pale. Mzize akaendelea kubaki. Ofa zinamiminika. Ukiacha Wydad walikuja Raja. Raja wenyewe wanamtaka Mzize. Ukiachana na Raja, Raja Athletic Club alifika Al Ittihad Tripoli ya Libya, nao waliweka mzigo mkubwa. Achana Al Ittihad, pale Misri kuna timu inaitwa Zamalek ambao wakongwe hawa. Nao walipeleka ofa yao nzuri tu pale Young Africans, lakini Yanga bado ile ofa ilidunda. Sijui naelewa vizuri. Waliingia pale Al Masry ambao walicheza na Simba, wakumbuka, waliweka dola 600,000 hadi laki
Ambao kwa sasa wanafundishwa na kocha wa zamani wa Yanga.
Anafundishwa pale na huyu kocha Miloud Hamdi. Bado Yanga wakati hiyo ofa ikadunda, ambayo hiyo ndio ofa ambayo ilipitia sasa kwa mwanamama ambaye yeye ndio msimamizi wa Clement Mzize, kwamba sasa tunaomba, tunamtaka mchezaji kwa hivi. Yeye ndio akawa anasimamia hilo dili bana, tunamtaka. Sababu vilabu vikiwa vinamtaka mchezaji, vikiona ni ngumu kwenda kwenye klabu moja kwa moja, huwa vinapita kwa wasimamizi wao. Bana, tunataka tumpate mchezaji, figa zake zikoje, wana negotiate, alafu msimamizi wa mchezaji ndo anaenda kuwasilisha hiyo ofa kwenye klabu. Sasa kama klabu haina maelewano mazuri na wewe, klabu haitapokea ile ofa, itaidampo. Lakini kama klabu ingekuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri, kwa maana alikuwa labda angekuwa na relation poa between Yasmin na Yanga, hiyo ofa ya Al Masry huenda ingepokelewa na huenda mchezaji angeachiwa kwenda. Lakini kwa sababu hawaongei lugha moja, Yanga wakaidampo, wakaidasbini hiyo. Walipodasbini hiyo ofa chini, ndio yakaja maofa mengine. Wakati Yanga wanaachana huko na maofa mengine, maofa yanaendelea kumiminika, ndio uelewe kwamba Mzize why always Mzize? Yaani kwa maana ofa hii imedunda, hii timu tumeachana nayo, alafu inadumbukia ofa nyingine. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya userious wa Yanga, namna ambavyo wameseti dili la Clement Mzize kwamba mchezaji anaendelea kuperform, tunaendelea kumprotect, tunamlinda, tunamuongezea. Kwanza ameongezewa mkataba Hadi miaka 3 na Yanga waliongeza mikataba walipoona watu wanakuja wakatia pale mkataba miaka 3, wakamuongezea wakamboreshea mshahara wake. Unajua imegonga hadi milioni 10 na kitu sasa hizi kwa mwezi. Toka milioni 2 ambao walikuwa wanahangaika nao milioni 2 milioni 3. Sio, unaelewa vizuri, hadi milioni 14 huko na kuendelea. Kwa hiyo Yanga waliona huyu tunamvalue ili tuweze kupata pakubwa. Yaani kwa maana the more unamvalue mtu una earn pakubwa. Hicho ndicho ambacho alikuwa anajaribu kukifanya. Wamekuja Al Sadd pale kutokea Qatar, wametia dola 900,000 wale, ambapo almost milioni mbili, bilioni 2 na kitu. Alafu hapo mbele kuna kipengele cha Mzize, kila akifunga goli kuna bonus ya goli lake, akitoa assist kuna bonus. Huku pia mshahara analipwa milioni 75 kwa mwezi. Mama yule akasema hapana, mshahara mdogo, Yanga wanachukua pakubwa vipi? Yanga wanachukua bilioni 2 alafu mchezaji maslahi yake binafsi mbona madogo? Mbona hawaangalii maslahi ya upande wa mchezaji, wao wanajiangalia wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ubinafsi, chuki zikaanza mitandaoni, redioni, ukisikia mama analalamika kwamba Yanga wanambania mchezaji, Yanga wana roho mbaya sana na nini, wamemzuia mchezaji kwenda, kuna ofa kibao na nini. Mama akawa anaongea zile shit. Sasa mwisho wa siku Young Africans wamemwacha Mzize amecheza hadi michuano ya CHAN na ndio tegemeo. Kwenye michuano ya CHAN kafunga tayari goli 2 mechi moja. Thamani yake imepanda tena. Ukiachana ile ofa ambayo Yanga walishaikubali ya kule Qatar Dola 900,000.
Ya dola 900,000.
Hapa tu Mzize kafunga goli kwenye michuano ya CHAN, mzigo wa Mzize umepanda tena.
Nikaona jana Ally Kamwe kwenye peji yake anasema imefika mpaka bilioni 8, watu wakacheka sana.
Sasa kwa namna ambavyo mambo yameenda, anavyotegemea kwenye michuano ya CHAN, na CHAN ndio kwanza tufika robo finali. You never know tutafanyaje huko mbele. Na mawakala wametumwa hapo kutoka mataifa mbalimbali, wako hapa uwanja wa Mkapa na Kenya, Uganda, kote wanafuatilia wachezaji wazuri, unaelewa? Kwa hiki ambacho Mzize anakifanya kwenye michuano ya CHAN, you never know, Mzize anaweza akanunuliwa kwa pesa ndefu sana. Mpaka sasa hivi jana Esperance Sportive de Tunis wao wametuma ofa ya USD milioni 1.
Ambayo ndio hii tunasikia kisirisiri kwamba za Kikachelo kwamba Frijibovu kwamba Yanga wameikubali ofa hii.
Mpaka sasa hivi Yanga wamekubali ofa ya Esperance Sportive de Tunis na wamewaambia mchezaji amalize kwanza michuano ya CHAN. Sasa mbaya sana. Unajua kukubali ofa na kukubali ku sign contract kumwachia mchezaji ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukakubali bwana tuzungumze, lakini wakati huo mchezaji wako yuko sokoni. Kwa maana hujajipiga bado kitanzi kwamba tumefungana sasa, wewe umeshachukua mchezaji wako, mimi nimeshachukua cha kwangu. Yanga bado hawajachukua hata 100 ya Esperance Sportive de Tunis, ila wamewapa matumaini kwamba we can talk between mimi na wewe tunaweza tukaongea kuhusu biashara ya Clement Mzize, lakini tumpe time kwenye michuano ya CAF, sababu huku anategemea michuano ya CHAN.
Michuano ikiisha.
Akifanya vibaya huku ina maana hatutaweza kumuuza kwa thamani ambayo ninyi mnaitaka. Kwa hiyo lazima kwanza apewe nafasi kwenye michuano ya CHAN, na hicho ndicho ambacho kinafanyika kwa sasa. Unaona bwana?